Yesu Kristo. Yetu Dominika hii tupo katika Dominika ya sita ya kipindi cha kawaida cha mwaka B. Ni Dominika ya mwisho kabla ya kuingia kipindi cha Kwaresma. Kwa hiyo Dominika ijayo itakuwa tayari ni Dominika ya kwanza ya Kwaresma. Kwa bado na hii Dominika kuishi kipindi cha kawaida cha mwaka watu tunapata mafundisho ya kikatekisimu kutoka kwa Yesu mwenyewe kupitia utume wake hasa wa uponyaji na ule wa kufundisha watu wabadilike, kwa sababu ufalme wa mbingu au ufalme wa Mungu u karibu nao au u jirani, au upo mbali tena, umeshafika, upo kati yetu. Yesu Kristo anatembea pamoja nasi. Katika Dominika hii tunalika kutafakari Injili ya Mtakatifu Marko sura ya kwanza mstari wa 40 hadi wa 45. Sura ya kwanza mstari wa 40 hadi wa 45. Mtu mmoja mwenye ukoma alimwendea Yesu akapiga magoti akamwomba akisema, ukitaka waweza kunitakasa. Yesu akamwonea huruma, akanyosha mkono wake akamgusa na kumwambia, nataka, takasika. Mara ukoma ukamwacha mtu huyo akatakasika. Kisha Yesu akamwambia aende zake upesi na kumwonya vikali, usimwambie yeyote jambo hili, ila nenda ukajionyeshe kwa makuhani, kisha utoe sadaka kwa ajili ya kutakasika kwako kama alivyoamuru Musa, iwe uthibitisho kwao kwamba umepona. Lakini huyo mtu akaenda akaanza kueneza habari hiyo kila mahali na kusema mambo mengi, hata Yesu akashindwa kuingia katika mji wowote waziwazi, ikamlazimu kukaa nje mahali pa faragha. Hata hivyo watu walimwendea kutoka kila upande. Wapendwa, Injili yetu ya leo inatufanya tutafakari juu ya hali yetu kama wakoma. Kwa kawaida ukoma humtenganisha mtu na familia na jumuiya na jamii na watu wote ambao walikuwa marafiki zake au watu wote wa karibu, ili asiweze kuambukiza wengine. Ni sawa na dhambi. Ukoma ni sawa na dhambi. Tunapotenda dhambi tunajitenga sio tu na Mungu, lakini pia na marafiki, wapendwa, familia, jumuiya, hata jamii kwa ujumla. Hatujisikii tena kuwa huru wenyewe kwa kuwa karibu na wengine, kwa sababu ya dhambi tuliyotenda inatusuta. Sababu tunahisi kuna kasoro, tunahitaji kutakaswa, yani tunakuwa sio safi, na hivyo tunakosa amani na kuwa na hofu ya kugunduliwa au kujulikana kwa kuwa tumetenda yasiyofaa. Jambo hili linakuwa linatutenga na watu, kwa sababu watu wanajisikia pia vibaya kuwa karibu yetu kwa sababu ya dhambi zetu, na tunakuwa tumewaangusha kikubwa. Watu wanaogopa kuwa karibu nasi kwa sababu wataambukizwa hali yetu ya dhambi. Manake wanasema hivi, ukitaka kumjua mtu angalia anatembea na marafiki gani, au watazame marafiki zake. Kwa vyote vile, mtu ukiwa mdhambi una hatari ya kuweza kuambukiza marafiki zako hali ya udhambi, kuwafundisha kwamba yale uliyofanya sio dhambi, au yapuuze, waone ni kitu cha kawaida, dhamiri yao siwasute, na kama ni hivyo basi inakuwa unawaangamiza hata wao. Kwa hiyo wanafanya vizuri kujitenga nawe ili wasiambukizwe hali hiyo, kujitenga nasi ili kuepuka kuambukizwa ukoma ambao ni dhambi. Na hii ndiyo sababu Yesu anakuwa muhimu katika maisha yetu. Yeye pekee ndiye anaweza kututakasa, kutufanya tuondokane na hali ya udhambi, au tungesema hali ya ukoma, ambayo inatutenganisha na jamii, inatutenganisha na watu ambao tunawapenda, inatutenganisha na familia, inatutenganisha na marafiki wetu. Hivyo basi yatupasa tunapokuwa tumetenda dhambi, tunapohisi kutengwa, turudi kwenye ushirika ambao Yesu anautaka kwa kuomba yeye mwenyewe Yesu atutakase kutoka katika uovu wetu. Injili pia inatufundisha jinsi ya kusali. Tunaona mkoma anavyoomba kuponywa. Tunapokuwa tumejikuta katika hali ya kutengwa na kutokana na dhambi zetu, tunapaswa kuwa wanyenyekevu na kuomba kama mwenye ukoma: Bwana, ukitaka waweza kunitakasa. Na kwa sala hii tunangojea jibu lile lile alilopewa mkoma. Yesu atasema, nataka, takasika.
Hivyo lazima tuwe na nia ya dhati sisi wenyewe katika kuomba tutakaswe. Unapoenda kutubu dhambi zako, unapoenda kuungama dhambi zako, uwe na nia ya dhati na ukamwomba Bwana akutakase, basi Bwana daima huwa anataka utakasike. Maana alikuja ili sote tuweze kuwa na uhai na tuweze kuwa na hoteli. Kwamba jibu la sala zetu halitegemei mapenzi yetu wenyewe, bali zaidi hasa mapenzi ya Baba. Ndio maana unasema ukitaka waweza kunitakasa. Maanake lazima yawe ni matakwa ya Yesu, yawe ni matakwa ya Mungu Baba, wewe uweze kutakasika. Kwa hiyo sio mapenzi yetu, tunasema mapenzi yanayotakiwa kutimia ni yale ya Baba. Ndio maana ya Yesu anaombwa, ukitaka Bwana waweza kunitakasa, na Yesu anajibu nataka takasika. Wewe na mimi ambao ni wadhambi, tunapomwendea Yesu kuomba msamaha kwa ajili ya makosa yetu, Yesu anatuambia maneno hayo hayo, nataka takasika, na ndipo tunaondoka tukiwa tumesamehewa dhambi zetu, lakini tukiambiwa tutimize kitubio ili basi kukumbuka kwamba yale tunayoyafanya yanatutenga na Mungu, yanatutenga na wenzetu. Na hivyo inatupasa tufanye kazi ili kuweza kurudi kundini, tuweze kutakaswa na tuweze kuwa tena wamoja kati ya wana wa Mungu. Kwa kuongezea, Yesu katika Injili ya leo anafanya ishara ya kimapinduzi na ya kinyume na sheria ya Musa. Anamgusa mwenye ukoma. Hakupaswa kumgusa kadiri ya tamaduni, desturi, mila na sheria za Musa za kipindi kile, kwa sababu kumgusa mkoma ilikuwa ni kukubali kuambukizwa ukoma. Lakini Yesu kwa sababu amekuja, anataka kutembea nasi, anauvaa utu wetu, hata utu ambao ni wa kiukoma, anaingia kwetu, anatugusa kwenye ukoma wetu ili tuweze kupona. Kwamba Yesu anapogusa ukoma wetu sio kwamba naye anakuwa mkoma, kwa sababu hatuwezi kumwambukiza dhambi, kwa sababu Yesu hakuwa mwenye dhambi, alizaliwa bila dhambi asili na hakuwa mwenye dhambi, alikuwa kila kitu sawa na sisi ila isipokuwa dhambi. Kwa hiyo anapotugusa sio anatugusa ili aambukizwe dhambi yetu, bali anatugusa ili atutakase kwenye ile dhambi yetu. No? Ufalme wa Mungu hauzingatii vizuizi vya wasafi dhidi ya wachafu. Ni zaidi ya hayo. Hauzingatii sheria, hauzingatii utamaduni, hauzingatii desturi. Unazingatia tu matakwa ya Mwenyezi Mungu. Hakuna tena wanaume au wanawake wasafi wasiofaa na wachafu, ila wote tunakaribishwa kuiendea huruma ya Mungu kwa sababu anaitoa bila malipo, ni bure kabisa. Wote ambao wanajifikiri wanafaa kukaribishwa na Mungu kuliko wengine, hawa wanakosea sana, sababu Yesu anatukaribisha sote ili tuweze kuguswa na neema yake na kuponywa katika shida zetu, tuweze kuwa wapya na wana wa Mungu kama inavyotakiwa kwa sheria mpya. Yesu alikuja ili kutugusa na hivyo kumkaribisha kila mmoja wetu kurudi kundini, kutoka katika upweke wake wa kutengwa na kujisikia huru tena katika familia moja ya Muumba au familia moja ya Kikristo. Yesu anatufundisha pia kuwa kugusa mateso ya wengine ni kuwaponya. Kwa maneno sahihi zaidi ni kuwafariji kwa kuwafanya watambue kuwa hawako peke yao. Inamaanisha kunyosha mkono na kumsaidia muhitaji, au kuwa karibu na wale wenye huzuni, shida, ugonjwa, kilio, maumivu, upweke, njaa na kadhalika, ni kupeleka uponyaji wa Yesu Kristo kwao. Je, umewahi kumgusa mtu ambaye anateseka? Kama bado hujafanya hivyo, una siku ya leo, una wiki hii mpaka tutakapoingia Kwaresma ya kufanya jambo hilo kwa njia ambayo Mungu atakuwezesha, hata kama ni kumpigia tu mtu simu na kumjulia hali. Hebu jaribu kufikiri nani ungeweza kumgusa na ukamponya, kwa sababu wewe pia Kristo yu ndani yako na anafanya kazi ndani yako. Hebu jitume. Kwa hayo nawatakia Jumapili njema na baraka tele katika shughuli zenu zote. Zaidi nawatakia maandalizi mema ya kuingia katika kipindi cha Kwaresma. Tutaendelea kutembea pamoja pia kwa tafakari katika kipindi hicho. Mungu awabariki sana na daima tuko pamoja katika sala. Tumsifu Yesu Kristo.
Wadhambi tunaona huruma yako, iwe Mungu na Miujiza daima waweza, wewe Yesu wa miujiza milele. Moja pekee, wewe Yesu wa miujiza milele. Wewe Yesu wa miujiza milele. Baba wazi amekuja mahali pakavu, lakini hazina wina kuzaa matunda bora. Wajaza bahari mito kwa tone la maji. Naona ni ajabu, hakika wewe ndiwe Mungu na amini. Wewe Yesu wa miujiza milele. Wewe Yesu wa miujiza milele. Daima waweza, wewe Yesu wa miujiza